Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wasikilizaji wa Iqra FM, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yenu Alhaji Dr. Muhammad Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic jijini Mwanza pale Ghana. Kwanza namshukuru Mungu kwa mapenzi yake na rehema zake na baraka zake. Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu kama anavyosema, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Mungu amemuumba mwanadamu kutokana na mchupo wa majimaji yanayochupa katika prostate gland kwa ujazo wa milzi 167.5. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayasafirisha majimaji haya mpaka katika makende ya baba, sehemu ambayo usafirisho wastani wa mbegu milioni kadhaa kwenda fi qararin maqin, katika miqat, sehemu ambayo hupokelewa mbegu ya baba na kijiai cha mama. Hudumu muungano wa mbegu mbili ndani ya wiki 3 mpaka 6 na ubadilika kuwa pande la damu. Ndani ya wiki 3 mpaka 6 pande hili la damu hubadilika kuwa pande la nyama. Ndani ya wiki 3 mpaka 6 pande hili la nyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analivisha mifupa na kulipulizia roho, ukawa ni kiumbe uliokamilika ndani ya siku 120 ukiwa hai ndani ya mfuko wa uzazi wa mama yako katika viza vitatu. Mwenyezi Mungu akajalia vitamin A, B1, B12, B6, D3, akakulisha, akakuvisha, akakunywesha katika masiku yasiyopungua miezi 9, akazifungua njia za uzazi ukatoka katika sayari hii ya dunia. Allah akazifungua adrenal gland zikaanza kutililisha maziwa, akaweka utaratibu katika Qur'ani wa mama, wanyonyesheni watoto wenu miaka 2. Wataalamu wote na madaktari mabingwa wana research wote duniani wamegundua chakula bora cha mwanzo chenye vitamin A, B1, B12, B6, D3, K ya kutosha ni maziwa ya mama, na ndio maana tabaka lote la hali ya mwili wa mwanadamu huimarika kwa kupitia maziwa ya mama. Huu ni utaratibu wa maumbile ya mwanadamu. Lakini tunamwangalia mwanadamu, Mungu amemuumba na akamleta duniani, lakini mwanadamu kila wakati huwa anatembea na mitihani ya maradhi, mitihani hii, mitihani hii. Lakini leo Kazembe Traditional Medicine Clinic tumepata fursa kuelezea programu yetu. Kazembe Traditional Medicine Clinic ni kituo tiba. Muda mwingi tumekuwa tukiendesha program za matibabu kuhusiana na magonjwa mbalimbali. Tukianza na programu ambazo za magonjwa tuliyokuwa muda mwingi tunayatibia ni magonjwa ya viungo vya uzazi wa kina mama, hususan matatizo ya hedhi kwa kina mama, prolonged bleed, hedhi iliyo kuwa inatoka kwa muda mrefu, hedhi iliyoparaganyika, hedhi iliyofungika. Haya ni matatizo na jamii tuliyokuwa nayo kutokana na vyakula na miundombinu ya maisha. Wakina mama wengi leo wamepata matatizo ya kuwa na hedhi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, miwasho ukeni, fangazi sehemu za siri, kutokwa na majimaji sehemu za siri, kutokwa na uchafu sehemu za siri, PID, VID, vaginitis na magonjwa mengine ambayo sasa hivi yamekuwa sehemu kubwa ya kuziathiri afya za kina mama. Kazembe Traditional Medicine Clinic hatukuacha kuendesha program za kuitoa elimu juu ya magonjwa yaliyoongezeka kwa kasi ambayo ni breast disease, magonjwa ya matiti, chuchu kubonyea, chuchu kutoa uchafu, vivimbe katika matiti. Lakini bado vile vile hatukuacha kuangalia historia ya saratani ya matiti katika familia na kutoa utaratibu wa kimatibabu na vyakula upande wa jamii kubwa ya kina mama ambayo leo wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuathirika. Kazembe Traditional Medicine Clinic hatukuacha kutoa huduma kwa kina baba kuhusiana na matatizo mengi ambayo leo tumejaribu kuiangalia. Tunaangalia jamii ya kina baba imekuwa ni jamii kubwa sana leo. Wakina baba wengi leo wamekuwa ni wahanga wa kuugua magonjwa mbalimbali, upungufu wa nguvu za kiume, madhara kama vile testicle hernia. Testicle hernia ni ngiri ya korodani, goroli mbili, kuvimba au kushuka chini. Kuna diaphragmatic hernia, ngiri ya kidari chembe. Hili ni tatizo linaenda linaongezeka kwa wanaume. Inguinal hernia, ngiri ya mtoke. Femoral hernia, ngiri ya kombe la kiuno. Umbilical hernia, ngiri ya chini ya kitovu. Tunajaribu kuangalia kihistoria, wanaume wengi wanapata tabu kutokana na upungufu wa kuingia katika ibada ya ndoa, lakini magonjwa haya aina nne ambayo ni hernia, kategori hizi zinapokuwa zimewakumba wanaume wengi wanapata upungufu wa nguvu za kiume. Lakini hatukuacha vile vile kutoa elimu juu ya kuvimba kwa tezi ya prostate gland, magonjwa ya mfumo wa mkojo. Haya magonjwa leo yameongezeka na maambukizi yake yamekuwa makubwa na kupelekea wanaume wengi Tezi dume. Magonjwa ya prostate gland leo yamekuwa yanasababisha wanaume wengi leo kupata madhara na yana dalili kupungua kabisa uwezo wa kufanya ibada ya ndoa, kusinyaa kwa uume, kulegea kwa uume, kushindwa kufanya vizuri katika tendo la ndoa na kupoteza mwelekeo katika tendo la ndoa, kupata ganzi kali. Lakini prostate gland inapokuwa imevimba inaweza ikapelekea dalili zifuatazo: kupata mkojo mara kwa mara usioweza kujizuia, lakini bado vile vile unaweza ukapata mkojo uliobana sana utakapoingia chooni kutaka kupata mkojo. Mara nyingi sana tunajaribu kuangalia kwamba mkojo unatoka kidogo sana, na ukikaa kidogo umeanza tena kuusikia, unaenda unakojoa, ukirudi umeusikia. Haya ni matatizo. Wanaume wengi leo wamekumbwa na magonjwa haya ya viungo vya uzazi na imekuwa sehemu kubwa sana ya kuathirika. Kazembe Traditional Medicine Clinic kupitia ofisi yetu iliyoko Ghana na wateja wetu wengi ambao muda mwingi wamekuwa wamekuja kupata huduma. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiendesha huduma za kimatibabu, tiba katika mifumo 12 ya mwili wa mwanadamu bila ushirikina wala mfano wake. Kazembe Traditional Medicine Clinic tuna deal na magonjwa ya kina mama, tuna deal na magonjwa ya kina baba, lakini bado vile vile tumekuwa tukiendesha huduma kubwa sana ya tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hijama. Hijama ina mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijama ni tiba, hijama ni kinga, hijama ni ponyo katika mengandi 144 katika mifumo 12 ya mwili wa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Miraj katika mbingu ya saba katika kisa cha Isra wal Miraji, wakati anarejea malaika walimuhusia tiba ya hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahusiwa na malaika, ya Rasulullah, usikum umatuka bil hijama, uhusie umati wako kufanya hijama. Na ndiyo maana tukarejea kuangalia wanawazuoni wa tibati nabawi sallallahu alaihi wasallam, kina Ibn Qayyim al-Jawzi, kina Ibn Sina katika kitabu chake Al-Kanun fi Tiba amejaribu kuelezea hijama na faida zake na kuifanyia research ya kina na kuidadavua hijama na kuitolea maelekezo kwamba hijama ni tiba, hijama ni kinga, hijama ni ponyo katika mengandi 144 katika mifumo 12 kwa watu wenye matatizo ya gout, kwa watu wenye matatizo ya rheumatism, kwa watu wenye matatizo ya cholesterol, kwa watu wenye matatizo ya spinal cords na diski kusagika, kufinya, kubana, watu wenye matatizo ya maumivu ya kichwa kwa muda mrefu sana. Watu wengi leo wanapata maumivu ya kichwa, watu wengi wanapata maumivu ya kiuno, watu wengi wanapata maumivu ya mgongo, watu wengi wanapata ganzi, miguu kuwaka moto, kupoteza nguvu. Lakini tumejaribu kufanya hijama sambamba na kuielezea kwamba ni kutoa damu chafu katika mishipa na kuifanya damu iweze kuactivate oxygen kwa namba kutoka mengandi moja kwenda sehemu nyingine, na hii kuwa na afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana sisi kufanya hijama. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tuna timu ya kina mama mahodari ambao muda mwingi wamekuwa wakitoa huduma hii ya matibabu ya hijama kwa kina mama. Lakini bado vile vile Kazembe Traditional Medicine Clinic tuna huduma ambayo tumekuwa tukiitoa pale Ghana, hijama kwa kina baba. Hijama ni katika tiba kubwa sana na ni tiba ambayo leo ina uwezo mkubwa wa kuondoa magonjwa ya physical na magonjwa ya spiritual case. Tunapoongelea tabaka mbili za magonjwa kitaalamu, tuna magonjwa yanayoitwa physical kama vile high blood pressure, low blood pressure, typhoid, malaria, amweba, UTI. Wataalamu kitaalamu tutayaona kwenye microscope, tutayaona kwenye x-ray, tutayaona kwenye ultrasound, tutayaona kwenye CT scan, tutayaona kwenye echo na kadhalika. Lakini upande wa pili kuna magonjwa yanaitwa spiritual case. Spiritual case ni magonjwa ya kunasibiwa na ain. Spiritual case ni magonjwa ya kunasibiwa na hasad. Spiritual case ni magonjwa ya kunasibiwa na sihir, na spiritual case ni magonjwa ya kunasibiwa na masu shayatini. Haya ni matatizo tata sana, na jamii kubwa sana leo wameingia katika matatizo haya bila ya kujijua, hususan jamii tuliyokuwa nayo kubwa ni jamii ya kina mama. Mama zetu leo wamekuwa wahanga wakubwa sana wa magonjwa ya spiritual case, magonjwa ya kunasibiwa na ain, magonjwa ya kunasibiwa na hasad, magonjwa ya kunasibiwa na sihir na magonjwa ya kunasibiwa na masu shayatini. Katika magonjwa tata, ukichukua grupu la kina mama, katika kila kina mama 100 takriban kina mama 98 8 wana magonjwa ya spiritual case. Tulijaribu kuangalia dalili za mwanzo za kumgundua mwanamama au mtu ambaye amenasibiwa na magonjwa haya, utazipata katika dalili ya mida ambayo mtu amepumzika, amepata usingizi usiku. Kama utakuwa umo katika dalili ya ndoto 11, ukizipata hata tatu, basi umo katika kunasibiwa na magonjwa ya spiritual case. Dalili namba 1, ukiwa umelala kuota unapaa angani. Dalili namba 2, kuota unaporomoka. Dalili namba 3, kuota nyoka nyoka kila wakati. Dalili namba 4, kuota unakimbizwa na ng'ombe au wanyama wakali. Dalili namba 5, kuota uko kwenye sherehe watu wengi kila wakati. Dalili namba 6, kuota unalishwa lishwa vitu kila wakati. Dalili namba 7, kuota uko baharini kwenye makorongo au ndani ya maji au visimani. Dalili namba 8, kuota misiba, maiti, majeneza, makaburi, watu waliokufa au maiti waliokufa zamani umekaa nao. Dalili namba 9, kuota unazaa, unanyonyesha na kulea watoto. Na dalili namba 10, kuota unafanya mapenzi. Dalili namba 11, kuota katika dalili ambazo ulizokuwa nazo, dalili ya kuwa unaota namba 11, uko madarasani unasoma wakati wewe sio mwanafunzi. Hali hizi zinapokuwa zinaingia zinapelekea matabaka ya dalili nyingine 11, kuwa na wasiwasi, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuwa na hasira, mwili kuwa unasisimka, kuwa na hofu, kila ukikaa unahisi kana vile amani yako inapotea, kuhisi mwili unachoma choma kama sindano, vitu vinakuwa vinatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini bado vile vile unakuwa ni mtu ambaye ukikaa unatafakari unahisi kama vile kufa kufa, kupoteza hamu ya tendo la ndoa, kupoteza amani, moyo kwenda kwa kasi, na vitu vinakuwa vinatembea kana kwamba mtu anatembelewa na wadudu. Hizi ni hali ambazo mara nyingi sana, na spiritual case ni katika magonjwa tata tata sana, na ndio maana tumejaribu kufanya research ya kina katika vitu tulivyoweza kugundua kwamba watu walionasibiwa na magonjwa ya spiritual case tumeweza kuwasaidia kwa kuwatibia kupitia hijama. Kazembe Traditional Medicine Clinic tupo Ghana, mkabala na Takwa High School, nyuma ya msikiti wa Takwa. Huduma zote zinapatikana. Watu wanaumwa, kina mama, kina baba na watu wa aina mbalimbali ambao muda mwingi wamekumbwa na maradhi katika janga kubwa lililoiharibu siha zetu, afya zetu ni maradhi. Maradhi imekuwa sehemu kubwa sana. E dada yangu, e kaka yangu, e mama yangu, muda mwingi sana umehangaika, umepata taabu sana, umetembea maeneo mbalimbali, umejaribu kwenda huku na kule, lakini bado umepata matibabu, umepata dawa, umepata aina mbalimbali za tiba, lakini bado vile vile nakushauri kwa maradhi yaliyosumbuka mtu kwa muda mrefu, tumefanikiwa sana kwa kujitibia tiba yenye maelekezo sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakazi wa jiji la Mwanza tunapatikana Ghana, mkabala na Takwa High School. Kazembe Traditional Medicine Clinic ni kituo tiba kikongwe chenye uwezo mkubwa, chenye nguvu ya kusaidia watu kutoka maeneo mbalimbali. Tunajaribu kuangalia watu wanaotoka Magu ambao moja kwa moja watapita Usagara, watakuja moja kwa moja Buhongwa Mkolani, utapanda gari za kwenda airport Ilemela, utashuka Ghana mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa utapokelewa, nyuma ya msikiti wa Takwa utapata matibabu. Kwa wale ambao wanaotoka Kayenze, Igombe, wale ambao wanaotoka Pasiansi, utapanda gari za kuja mjini, utashuka Ghana, utasogea mbele kidogo mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa utapokelewa, nyuma ya msikiti wa Takwa utapata huduma za kimatibabu. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapenda kuwapa maelekezo kwa wale ndugu zetu ambao muda mwingi wamekuwa wanatoka Magu, wamekuwa wanatoka Nyanguge, Kisesa, Igoma. Utapanda gari za kwenda airport Ilemela, utashuka Ghana mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa utapokelewa, nyuma ya msikiti wa Takwa utapata huduma mbalimbali, na gharama zetu muda mwingi zimekuwa nafuu. Umehangaika kwa muda mrefu, umepata tabu kwa muda mrefu, una tatizo la vidonda vya tumbo sugu, una tatizo la sukari sugu, una tatizo la kusinyaa kwa mishipa ya moyo, una tatizo la left ventricle infarction pump power, muda mwingi pressure yako haishuki, una tatizo la kupoteza kumbukumbu, una tatizo la fungus sehemu za siri za muda mrefu, una tatizo la bawasiri, hemorrhoids, kutokwa na kijinyama sehemu ya haja kubwa. Suluhisho Kazembe Traditional Medicine Clinic.
Ni kituo tiba chenye uwezo mkubwa wa kutoa huduma kwa watu maeneo mbalimbali. Umehangaika kwa muda mrefu, umepata tabu kwa muda mrefu, una tatizo la hepatitis B ambaye ni tatizo la ini, una tatizo la bandama, una tatizo la figo, una tatizo ya premature ulcers, vidonda vya tumbo vichanga au vidonda vya tumbo sugu. Kazembe Traditional Medicine Clinic, suluhisho la matatizo yako. Karibuni sana hapo Ghana, mkabara na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa. Watu wengi sana leo wamekuwa wanahangaika na maradhi. Watu wengi sana leo wamekuwa wanapata tabu. Watu wengi sana leo wamepoteza dira na mwelekeo kutokana na magonjwa waliokuwa nayo. Tumejaribu kuangalia magonjwa ya viungo vya uzazi. Magonjwa haya yanapoongezeka kwa muda mwingi yamekuwa yanapelekea matatizo makubwa ikiwemo saratani ya mji wa mimba, saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya vifuko vya mayai ya uzazi, fibroid, myoma, PID, VID, vaginitis. Kazembe Traditional Medicine Clinic, suluhisho la matatizo uliyokuwa nayo. E dada yangu, e mama yangu, e kaka yangu, tumejaribu sana kupita katika mapito ya aina mbalimbali. Tumejaribu kuangalia magonjwa physical na tukajaribu kuangalia magonjwa physical, tukashuka na kuelezea faida ya kufanya hijama kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wamepata faida. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumekuwa tukiendesha program kubwa ya visomo vya ruqya ya kisheria, lakini sambamba na tahsinati albaiti tumekuwa tunao mashehe waliobobea wenye elimu kubwa ambao tumekuwa tukiwatumia katika program kubwa tukiendesha tahsinati albaiti katika majumba mbalimbali, visomo vya nyumba. Kama huwezi basi inshallah wasiliana na Alhaji Dr. Kazembe katika kituo kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa, lakini sambamba na visomo vya rukia. Umehangaika, una magonjwa kunasibiwa na mashayatini wa kijini, hali imekuwa mbaya, unahisi kuchanganyikiwa, unahisi kuria, roho inauma, unahisi kupoteza appetite ya tendo la ndoa, unahisi mwili unasisimka kama vitu vinatembea, unahisi kubeba mizigo mizito katika mabega yako, haujui utaitua lini, unahisi kichwa kuwa kizito kama umebeba kilo 200 za mchele, unahisi kuchomwa na sindano zikitembea mwili mzima, haujui suluhisho. Kazembe Traditional Medicine Clinic, tiba katika mifumo 12 ya mwili wa mwanadamu bila ushirikina wala mfano wako. Ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe kutoka Kazembe Traditional Medicine Clinic. Mtafute Alhaji Dr. Kazembe kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52, 0767 46 78 52. Watu wengi leo wamekuwa na matatizo ya fungus za kwenye vidole, fungus sehemu za siri, kutokwa na majipu yanayosababishwa na michafuko ya damu, miwasho, mapere, mba, machunusi, mabaka ya ngozi kutokana na upungufu wa vitamin E. Kazembe Traditional Medicine Clinic tuna utaratibu wa kukuatendi na kukufanyia research, uchunguzi na kugundua tatizo linalokusumbua na kupata majibu sahihi kwa gharama ndogo sana, na papo hapo ukapata huduma za kimatibabu chini ya uongozi wake Alhaji Dr. Kazembe katika jiji la Mwanza. Kazembe Traditional Medicine Clinic tumesambaa sasa katika mikoa mbalimbali. Hapa karibuni na miaka iliyopita hii miwili nimefanya ziara katika mikoa 21 na kote huko tumeweka kambi kubwa katika mikoa yote hii, na alhamdulillah tunamshukuru Allah, tumeendesha huduma mbalimbali na watu wengi leo wamekuwa wanafunga safari kuja Mwanza. Kazembe Traditional Medicine Clinic tuko katika mkoa wa Mwanza na hospitali yetu na kliniki yetu ni kubwa, imeshajitangaza, ina wataalamu waliobobea, ina wachunguzi waliobobea, ina mashehe waliobobea katika upande wa visomo vya ruqya, lakini vile vile ina madaktari waliobobea katika kuyagundua magonjwa na kuyatendea haki upande wa kuyatibia. Kazembe Traditional Medicine Clinic tunapatikana Ghana, mkabala na Takwa High School, mbele ya msikiti wa Takwa. Tunapatikana kwa nambari 0767 46 78 52. Kila wakati tumekuwa tukitoa elimu moja. Mtume ametuhusia pale tunapokuwa tukilala usiku, kitanda kina haki nne. Haki ya kwanza, chukua udhu. Haki ya pili, usipande kitandani, kunguta kitanda. Haki ya tatu, panda kitandani. Haki ya nne, soma zile muwaidhateni, pangusa mikono. Haki ya tano, ukitaka kulala, kama utakuwa una masaa 6 ya kulala, Masaa 5 lalia ubavu wa kulia, saa moja tu lalia ubavu wa kushoto. Tumefanya research ya kina kugundua jamii kubwa ambayo leo imekuwa inaathirika na magonjwa ya moyo ni kwa sababu ya kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto. Kitaalamu, mtu anayelalia masaa mengi ubavu wa kushoto huwa anaubana moyo kusukuma milizi za ujazo wa damu kuingia katika bodi. Kila anapolalia masaa mengi ubavu wa kushoto, anapokuwa anaubana moyo unatengeneza thrombosis, mgando wa mafuta katika chembe ya kushoto ya moyo na kupelekea kitu kinachoitwa left ventricle infarction pump power. Watu wengi waliopata hali hizi wamepata matatizo ya HBP, high blood pressure, kuactivate oxygen kwa namba kunakuwa chini na kumepelekea watu wengi wenye mazoea na tabia ya kulalia masaa mengi ubavu wa kushoto, hawa wako hatiati muda mwingi kupata maambukizi ya magonjwa ya moyo. Kama umeathirika, Kazembe Traditional Medicine Clinic, saa imefika sasa kupitia nambari 0767 46 78 52, 0767 46 78 52, chini ya uongozi wake Alhaji Dr. Kazembe katika jiji la Mwanza kupitia nambari 0767 46 78 52. Wasiliana na Alhaji Dr. Kazembe, tuma ujumbe wako mfupi, wasiliana naye kupitia namba hii, utapata maelekezo, utapata majibu, utapata uchambuzi na ufafanuzi, na biidhnillahil karim utapata tiba. Tiba zote duniani ni sababu, mponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuwaponya wagonjwa wake, kwa sababu la shifa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqama wala alama. Kupitia nambari 0767 46 78 52. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu, kanda ya Ziwa.